Tuishi nayo mtaa, ndio shida kwetu sisi kitaa. Hatuna shida ya gari yako, hatuna shida ya nyumba yako. Kwa sababu gani? Hiyo gari yako haipo atakayepanda, unapanda wewe peke yako na Mungu wako. Sawa babu?
Na watoto wake.
Sisi tunataka nyimbo, hata kama asimpakia mtoto wa Mobetto, apakia watoto wengine inshallah. Lakini sisi tunataka nyimbo, hata kama asimpakie mtoto wa Mobetto, sajifanya mjui, atamjua tu mwisho wa siku.
Umesema?
Hata kama asimpakie mtoto wa Mobetto, apakie hawa hao watoto uchwala hao, sisi kwetu sisi inshallah. Lakini sisi tunataka ngoma. Na wewe unakuwaje Muislamu unakataa mtoto? Muislamu anakataa mtoto. Muislamu yuko tayari akaenda kijiji cha watoto wake 20, 10. Anajua baadaye ataishi nao vizuri. Watoto wenyewe sasa hivi tunawajua. Bangu bangu. Bora upate watoto 10, wanne watakutunza, wanne wengine acha wapapuluke papuluke na kizao mbovu. Watu sasa hivi wote langu langu. Kwa hiyo bora upate watoto wengi. Unajua kabisa watano hawa nikikoa WhatsApp daddy utapata maji. Sawa? Wa kike kidogo ukipiga simu, unajua zile. Hao wengine kidogo hata kibanguka banguka inshallah. Lakini kuna mtoto mmoja wawili umefeli kuna maisha. Dunia sasa hivi wewe zalisha watoto 10, 5, 7. Upepo mbaya utasikia huyu kapepea, Mungu kamchukua. Yule kapepea, Mungu kamchukua. Yule chizi, au sio bana? Yule mwingine gasho, yule mwingine mleft group. Sasa wengine hawa kidogo watakutunza, na ndio maana tunaambiwa watoto ni sisi kusini tumeambiwa hivi. Sisi watu wa kusini. Sawa, tumeambiwa utajiri wetu sisi ni watoto. Utajiri wetu sisi ni watoto. Utajiri wa kwetu sisi ni watoto. Sio korosho, sio futa, sio mali. Mali tunazikuta tu hapa. Mali nenda shambani utaikuta. Tulivyoambiwa sisi. Ukiitaka mali nenda shambani. Sisi tulivyofundishwa tu kusini. Sio ukiitaka mali nenda benki. Ukiitaka mali nenda shamba, piga msitu, choma moto, tibua, panda hindi, panda ufuta, panda mtama, utapata mali. Sasa nyinyi mmezoea mali, unaenda benki unapewa cheki, unaenda benki. Si kuna tija kupewa cheki sisi. Baba wewe nataka hela unapewa jembe, ingia mtaa. Eka hiyo hapa, piga ufuta upate hela. Umeelewa sijui?
Ya kwako mwenyewe.
Wewe unataka hela unaambiwa uende benki uka drop. Ndio na left group baadaye. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumefundishwa utajiri wetu sisi ni watoto. Upo? Unanielewa? Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava long time na leo possession mziki wa Bongo Flava Diamond.
Eh?
Diamond ndo kaupozesha kabisa muziki. Kapoa. Alikuwa amemsulubu Alikiba, anashindwa kumsulubu Harmonize. Anasulubiwa yeye na Harmonize. Na ndio maana kuta muziki sasa hivi umepoa. Alikiba yupo kwenye ushindani. Marioo ndo kapoa, yuko busy na lea mtoto. Au sio bana? Rayvanny ndo yuko busy na Faima, mara sijui yuko Marekani, sijui yuko India na kula pilipili na kula South Africa.
South Africa sasa hivi.
Mipango ya kazi tu hamna sasa hivi. Yuko busy tu, unajua sidhani anakitafuta kitu gani, lakini muziki wa Bongo Flava hauendi vile.
Muziki wa Bongo Flava unaendaje?
Bakola. Nyimbo.
Nzuri.
Bongo Flava wewe nenda hata sayari ya 10 huko. Wala hawana mpango na wewe. Dondosha ngoma tu. Watu wako hapa. Wewe nenda kokote kule. Wewe hata ukae na Rihanna bila kutoa ngoma watu hawakuelewi. Rayvanny kazunguka dunia mzima hapa karibuni. Ametrend. Kimya. Babu vipi wewe? Watu wako busy na michakato ya kazi. Sawa, piga kazi, toa kazi, unatembea kwa manufaa. Sio unatembea tembea tu kama yange yange uko juu hivi. Mara umetoa hapa ukitupa jiwe kidogo umekimbia, umetoa mtio ukitupa kidogo tu. Ah no. Tua sehemu moja, fanya kazi sehemu moja, toa bakora sehemu moja. Hivi wewe kwa mlamu sasa hivi Harmonize. Mwezi huu hapa lakini hajatoa ngoma kwenye mwezi, si ndio? Lakini bado unaamini kabisa mwamba kuna ngoma zake zinaishi na mpaka sasa hivi tunakuwa na good time. You know what I'm saying? Nenda upande wa pili. Mapozi na mimi ni hiyo hiyo moja toka mwaka wa kwanza, toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 tunaenda nao.
Lakini amesema Harmonize ni ngoma anaipenda naye pia. Kuna ngoma zake tatu.
Baba, afu bana huyu bana huyu bana huyu.
Kwa hiyo danganya toto.
Nikwambie kitu. Aliye juu mngoje chini. Ukienda juu umeanguka. Sasa wewe anakwambia da, sasa wewe rafiki yangu yani ina sasa mwambie ne bogas. Wewe utakunyambia yani nani ndio nafasi ngapi pale?
Ya pili.
Ya pili. Wa kwanza nani?
Dharau Ibra.
Dharau. Ya pili? Kwa nini asingemweka Mapozi ya pili?
Da ya Nandy.
Blaza wake. Kwa nini amemweka watatu?
Si chaguo lake.
Kakudharau.
Kazarau kwa hivyo.
Sasa je, kakufuna kama ndala, ndala zinaingia chumbani?
Hivi kwa hiyo dana
Subiri kwanza. Ndala zinaingia chumbani?
inategemea
Ndala zinaingia chumbani, nategemea nini babu?
namna unavyoziweka
Hata ziwe safi vipi zitabaki nje. Sawa? Babu vipi? Hata uzisugue vipi hiyo ndala itabaki nje kuna garden yake. Asubuhi utaamka utavaa unaenda chooni. Ukirudi utabakisha pale pale. Ndani inaingia Jordan tu na simu. Babu vipi?
au pale ka promote dharau manyanyaso.
Kapromote dharau wapi kampuza?
Sasa ndo dharau.
Kona umepanga hapa.
Sasa ndo dharau manyanyaso.
Ah. Ukisema dharau maana yake ni nyimbo ya Ibra. Sema hivi neno kumpuuza.
Yaani mtu amekusogeza hivi. Unajua mtu akikusogeza timu, sogea bwana nipige pia kelele. Ndio alivyomfanya yule Harmonize babake. Uone kwa nyimbo ya tatu. Mara mwisho mnakumbuka Mwana FA alisemaje? Alimweka wangapi huyo?
Mapozi na dharau.
Nikawaambia tulienda Cuba, tushaelewa. Maana yake kadharaulika. Haya, Harmonize kaja kufanya nini tena naye? Ni yale yale. Kapiga chini. Nisikilize. Hivi Ibra amekaa miezi 8, 9, anakuja kutoa ngoma Bongo Flava mzima kaipindua yeye. Hivi inakuja akilini kweli? Si tuko sahihi sisi, si tuko makini? Yaani ndio usiongee. Anavunja rekodi tu dogo. Why? Wako wapi wao? Ma legend. Wako wapi hivyo vidume hivyo? Wako wapi wasanii wakubwa? Wako wapi wanajitanua wao na vyao? Mimi nina hela mimi, mimi nina ndinga, ndinga za kwako, hela ya kwako. Sisi tunataka masikio yasikie kelele. Dharau, manyanya, ndo tunachokitaka sisi. Hizo ndinga zako si umempakia mpenzi wako, sisi tunakuona. Si ndio? Haya, Harmonize yuko na ndinga zake na mpenzi wake na Posho Queen, sisi tunamuona. Wanakwenda kula bata, sisi tunataka kujua mambo hayo. Sisi tunataka Harmonize aingie studio. Sawa, ile bakola ndio ambayo sisi tunaishi nayo kitaa, ndinga, gari, nyumba havituhusu. Sawa, Mwambino pia majengo, majumba, chaneli, redio hazituhusu. Tunachotaka sisi naenda kwa Liza, toa bakola. Ni muendelezo. Sisi unanielewa? Yaani kuna watu wakwambia natoa albamu, tunaanza kushangaa hapa, kuliko ni albamu. Umesoma sijui. Lakini leo hii Harmonize akitangaza bana, mimi leo hii natoa goma langu au natoa albamu yangu muda fulani, muda fulani, muda fulani. Sisi wana Konde Gang na familia hatuna mapepo na Harmonize. Kwa sababu tunajua anachokuja kutupa ni kitu gani. Sawa bana, anakuja kutupa vitamin music, anakuja kutupa ladha tofauti tofauti, anakuja kutupa muziki tofauti ambao tuje kuusikia kwenye masikio yetu. Anakuja kutupa ala mzuri kwenye muziki, hala, so ala, hala mzuri kwenye muziki, au sio bana? Anakuja kutuletea wanasema nini? Tuna eh? Tone eh? Yeah, tone, au sio bana? Anakuja kutuletea kidogo flavor kidogo amaze. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo Harmonize sisi hatukosei. Kwa hiyo Harmonize sisi akituambia bana nataka nitoe album. Yaani Harmonize sisi tunapenda tu album leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa ijayo. Mafans wa Konde Boy, kwa Konde Gang tunapenda leo tuwe nyimbo, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa. Sema muziki ndio biashara, au sio bana? Unapeleka bidhaa sokoni, watu wananunua, ukiwa inapungua kidogo unaleta kingine, au sio bana? Tofauti na hapo, ilibidi tunaimba nyimbo kila kukicha.
Tofauti na hapo,
Ilibidi kila siku tunatoa ngoma. Sema tu mziki ni kama chakula hivi. Unakula kidogo kisha shiba, unamwachia mwenzako naye ashibe akapumzika. Sio unakula wewe tu, utavimbilwa.
Okay, baadaye akasema kwamba hatakuwa na time kabisa. It means kwamba kwa kile ambacho kinakuja kutokea baadaye.
Sio hata kuwa na time. Harmonize hana time kitambo tu. Na Harmonize kila siku anajaribu kumsaisha. Harmonize hana time na mtu yeyote kibongo bongo. Sawa? Harmonize yeye yuko busy na studio, yuko busy na keyboard. You know what I'm saying? Yuko busy na B-boy. Yuko busy na yule mwingine aliyepiga ngoma la Zalau nani yule? Aliyepiga Zalau nani yule? Aliyepiga Made It nani yule? Zala eh? Ye Zala Boy. Yuko busy na Zala Boy, yuko busy na Big Boy. Sawa bana? Hatuko busy sisi na ngono zembe, hatuko busy sisi na mambo ya kijinga jinga, hatuko busy na kiki za mchongo, au tukuti kasino, au tukuti klabu, au tukuti wapi. Tuko ndani na ndo maana Vitamin Music zinatoka Konde Gang.